Kuja.
Mdeme. Wewe Mdeme?
Vipi?
Kwani kuna shida?
Vipi kwani kuna shida?
Wasikia basi, acha makuzi yako ndugu yangu bwana.
Kwanza mko ngapi?
Sasa tuko ngapi vipi niko peke yangu Mdeme, njoo tuzungumze.
Vipi kuna amani huko?
Jamaa bwana. Sasa amani inakosekana vipi ndugu yangu sasa?
Amani ipo eh?
Njoo bwana, acha makuzi. Utabadilika lini kaka? Mbona makuzi sana?
Ah, unajua umenishtua kidogo. Mimi ninavyojua wewe umesafiri. Sasa nilivyoona umefika hapa afu umenigongea natoka na kuona hivi. Yaani kwangu imekuwa kama nimeona kamzimu hivi. Ndio ikabidi nishtuke yani.
Sasa hapo hapo ndugu yangu Mdeme. Wife anajua kwamba mimi nimetoka nje ya mkoa kikazi. Na mimi sikusafiri kiuhalisia. Niko ghetto hilo hapo, niko na mchumba mmoja mkali sana.
Ah, hapa.
Mtoto anawaka, si unajua. Kwa hiyo hofu yangu sije kumwambia wife wako kwamba nilikutana na mkango. Unajua watoto wa kike wana wivu sana wa mapenzi. Asije akaanza kumhadisia best yake, Mdeme alikutana na mkango sijui moja na mbili, mambo yakaanza kuharibika tena.
Ah, sasa mimi kuna jambo kidogo nataka nikushauri rafiki yangu. Unajua sisi marafiki kuambiana vitu vile ambavyo ni vya ukweli mara nyingine inakuwa ina faida. Rafiki yangu unajua wewe umezidi. Hem, punguza kidogo. Eh? Unajua umepata mke mzuri sana. Afu mke wako mpole, katulia, anakaa nyumbani kwake. Eh? Lakini wewe yani umekuwa tofauti kabisa, unapiga sana mechi zako yani. Eh? Je, ungepata mke kama wangu? Mimi mke wangu midfielder kama unavyoniona mimi. Mimi nikipiga huku yeye anapiga huku. Eh? Hem, tulia kidogo rafiki yangu.
Unajua nikwambie kitu mzee. Kitu ambacho ukifahamu, unajua watoto wa kike wako wengi sana duniani. Alafu sisi wanaume tuko wachache. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kuwatumia, inatakiwa tuwatumie haswa. Peleka pumzi ya moto kiaswa haswa, unajua? Kwa sababu ukija kufa huko kaburini huwezi kujitetea, ukukuruki tena, unaanza kukumbuka tena una miss starehe kama hizo. Hakuna starehe kama mapenzi. Starehe zote ni starehe, lakini mapenzi ndio better.
Hapo nimepapenda kidogo. Umesema ukipata nafasi ya kuwatumia?
Tumia baba, tumia.
Mimi nitamtumia. Nitatumia vizuri tu kaka.
Au vipi?
Sasa lete nikupe mawasiliano kabisa.
Jambo la msingi sasa.
Unajua kaka, umenikumbusha ile story ya zamani. Wanasema hivi, kuna mtu mmoja aliogelea maji ya shingo, lakini wakati anatoka kiuno hakina maji. Sawa ndugu yangu.
Pamoja mimi niko hivi basi poa.
Kuna nini? Mbona kutana pressure?
Unajua Lugonga hapo ni mume wako?
Mume wangu?
Yaani hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Sikuamini kabisa.
We Mdeme wewe. Lakini mume wangu amesafiri ujue.
Sasa unaniuliza mimi? Nakwambia mimi mwenyewe nimeona kama muujiza. Hujaona nimerudi hapo ndani nikafunga na mlango.
Mkango. Mkango ameondoka nyumbani ana mwezi mzima. Hanihudumii kwa chochote, hanijulii hali. Yaani kama hajaacha kitu nyumbani. Yuko hapa hapa mjini.
Kwa hiyo unamwonea wivu au? Eh? Wewe, hizo mimi sio shida zangu. Eh? Mimi nakuangalia hapa kwa kila kitu. Huo mwezi mzima ambao unaulalamikia. Alafu bado umekaa eti mkango mkango. Sasa mimi inanihusu nini? Kwa hiyo unaumia au? Eh? Au unataka uende ukafumanie?
Ni mume wangu yule lakini.
Mume wako? Kwani mimi sio mume wa mtu? Eh? Mimi mara ngapi hapa naacha mambo yangu nafanya mambo yako? Wewe mume wako mwezi mzima hayupo. Eh? Wewe fanya tu mpango na wewe unamwambia miezi miwili upo kwa shangazi yako, fresh tu. Kila mtu anajipiga mipasi yake. Nani?
Sasa nimekuletea sabuni huku.
Ha? Wewe, anakuambia nataka sabuni nani? Sisi wenyewe hapa tulipo peke yake ni sabuni. Hebu tutokee bwana. Hao watu wengine vipi hao? Wewe sikiliza bwana. Hii hali ishaanza kubadilika. Sawa?
Chai imeshachanganyika na nini? Na juisi. Mwisho wa siku itakuwa soda. Wewe kama vipi? Panda tu mimi nijipigie mipasi yangu. Ili hatari ikitokea la kutokea fresh tunakuwa nimekufa kishujaa.
Mndeme, inawezekanaje hiyo? Yaani pamoja na matatizo yote yaliyotokea hapa, bado unahitaji tuendelee hapa?
Ha? Wewe, hivi mimi akili hiyo nimeipata wapi? Eh? Lini nishawahi kuwa na akili ya kiasi hicho? Sikiliza, sisi ma midfield, sawa? Tukishafika maeneo kama haya lazima mpaka tujipigie mipasi yetu. Umeona bwana? Wewe cha msingi panda tu hapo juu, mimi nijipigie mipasi yangu. Isije katokea lolote hapa, mimi nikaja kukosa mwana na maji ya moto. Wewe panda bwana kitandani.
Mndeme.
Mndeme nini bwana wewe? Wewe si unaona mwenyewe bundi kashatanda hapa. Saizi milio itabadilika hapa. Panda bwana, mimi nijipigie mipasi yangu bwana. Unamjua midfielder? Yaani mimi niache kujipigia mipasi yangu kwa ajili ya mjinga mmoja? Yeye mwenyewe anakuambia na kitoto kikali. Na mimi subiri nibaki na kindege changu.
Weke.
Abe bibi.
Bibi tena.
Yani wewe.
Kwani mbona yupo?
Ana wazimu.
Jamani nyie haya mambo nyie acheni tu, hata msiseme hivi.
Usiniambie bado upo kwenye dimbwi la mapenzi. Yatakuja kukuua wewe. Hem, tafuta vitu vingine vya kufanya.
Bora hata usemage wewe, nikiongea mimi naonekana nina noma. Na cha ajabu sasa, hana hata maamuzi sahihi. Hajui amchague nani na anataka nini.
Jamani familia basi natosha. Nimeshapata majibu ya sintofahamu yangu na nina imani kabisa itakuwa ni njia sahihi kwangu. Kwa hiyo nyie hata msijali kwa hilo.
Haya, unamchagua nani?
Namchagua bibi.
Bibi?
Halafu yeye ndo atakayeamua ni mwanaume yupi bora na sahihi kwangu.
Sasa BFF, huyo bibi ndo atakuja wachague au ndo atatuma picha zao? Au ndo inakuwaje yani? Maana sijaelewa kipengele hicho.
Hapa nitalazimika kwenda kwa bibi. Nitamweleza kila kitu. Halafu yeye ndo atajua ananishauri vipi kuhusu hawa wanaume. Maana mimi peke yangu siwezi kabisa, naona network zote zimeshazima.
Hapo utakuwa umefanya la maana sana kuliko kukaa tu unawaza tu bila ufumbuzi wowote. Mwisho uje kuwa mwehu bure, mdogo wangu.
It's okay. Ila mechi ikiwa ngumu, ruksa kurudisha kwa kipa mpira.
Twende bwana, kila mtu na starehe zake.
Unasemaje ngedere? Ngedere.
Tena unarudia kwa ujasiri mkubwa.
Hivi unajua dem miaisho sana eh?
Wewe ukome. Mbwa koko wewe usiyekuwa na haya wewe, kahaba mkopwaji wewe. Angalia kwanza nywele zake zilizojisokota vile. Kama chupa za gongo vile. Naomba uniache kabisa. Ana bosi gani? Ubosi wake huko anapokuwa ofisini kwake. Huu utawala mwingine babu, kila mtu hapo alipo ana pawa zake, mpo. Ndio mimi mtoto wa baba yako.
Oya we dem. Unajua we dem miaisho. Unajua miaisho. Hivi unajua kama unazingua sana we dem. Nitakupasua hapa afu nifanye chochote. Hebu sikiliza nikwambie, sikiliza.
Sasa mimi na wewe.
Bibi, usinitishe. Riziki anatoa Mungu na sio mjalungu kama wewe. Nenda zako huko wewe, katobolewe kutobolewa.
Puuzi sana wewe Demi. Ila sikiza nikwambie. Noti neno langu hili, mimi na wewe tutakutana.
Wapi tukutane? Tushakutana, nimekunawa, nenda.
Hebu tusogelee.
Ndio mimi babu mtoto wa baba yako. Nimekunawa eh. Sasa nitafanya. Yule ndo bosi kweli.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Eh? Oh, umeharibu nini mbona sikusikii? Mwacha kulia sikusikii. Umeharibu nini?
Kwani anataka nini?
Hata sijui, analalamika tu, anasema ameharibu, hata sile ameharibu nini.
Ila anaonekana ana shida.
Wewe muache tu. Dawa yake moja kitamkuta kama hicho kilichomkuta Mwajuma, na wewe sasa ndo atatulia. Naam, Sherongo. Hebu kape tugo pesa tupate kula.
Ah, sawa.
Asante.
Oya. Oya, babu vipi? Wewe kwenye pochi yangu unatafuta nini? Mbona unaleta pigo za kidwanzi mwanangu?
Nilikuwa naangalia cha tu.
Ujue wewe unazingua. Wewe toka lini mimi nikatumia chanuo lako? Lini labda?
Sasa mbona hapana kibisita?
Sijapanic. Ila nakuchana na ninakupasua. Usiniletee pigo hizi mboi. Unaniletea mambo gani bwana?
Sawa, nisamee niende.
Sikia. Si umeshaona au? Kitu hichi? Jua jinsia yako bro.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu ndani basi.
Ah, hapana, hapana. Leo nimepita tu kuwasalimia. Alafu niwatoe out kama mtakuwa tayari basi tunaweza tukaenda.
Ah, tunashukuru sana.
Ah,
Tunashukuru sana, asante sana. Sasa lakini huyu bibie leo hayupo, ametoka. Sasa sijui alikuwaga au ndo haraka haraka tena.
okay. Hapana, mimi hakuniambia.
Ah, ameenda mara moja nyumbani, ameitwa na bibi.
Ah, vipi lakini kwema huko alikwenda?
Ah, ni kwema, salama kabisa.
Eh? Sawa, kwa hiyo anategemea kurudi lini labda?
Ah, kiukweli sina uhakika sana kwa sababu alipoondoka leo amebeba nguo zake zote.
Eh?
Amebeba nguo zake zote. Na si unajua kule ni nyumbani, huku sisi ni wageni, tumelowea tu.
Sawa. Hamna shida. Acha mimi niende basi. Tutawasiliana.
Haya, karibu sana.
Ah, asante. Asante sana.
Karibu.
Ah, hamna shida.
Haya.
We Baraka, si unajua tuko nje ya muda.
Najua mama.
Na unajua madhara ya kuwa nje ya mji.
Naelewa sasa.
Wakuu wanakusubiria wewe. Wewe ni mwanangu, lakini kuhusu hili nakukataa kabisa. Kwani kinakushinda nini wewe?
Mama, ukweli ni kwamba kila nikijaribu kufanya nashindikana.
Kinachokushinda nini?
Sielewi mama wangu, kwani sielewi kabisa.
Baraka, hii nafasi ya mwisho tunakusubiria leo. Ikishindikana, Baraka, ikishindikana, unajua ambacho kitakukuta.
Unaamini atakuwa kweli? Naamini katika Roho Mtakatifu atanioa, kwa sababu Mungu wetu tunamwamini sana, hawezi kunipeleka njia isiyokuwa sahihi.
Ah, samahani kwa kuchelewa. Kuna sehemu nilipitia kidogo, kama nimechelewa.
Lei, kama ikimpendeza Mungu atakuwa mume wangu. Babe, rafiki yangu,
Oh.
rafiki yangu.
Unajifanya unajua eh? Ule wako nisikie unaongea chochote.
Nikimuua mwanao utalaumu?
Hapana,
Mwenzoea
hapana mkuu,
naniweza sana,
hapana mkuu.
ila
Mkuu, tuna changamoto. Mwanangu kila akitongoza mwanamke, wanawake wanamkataa. Ninahisi wameshajua kwamba akitembea nao tu anakufa. Kwa nilikuwa naomba nafasi ya mwisho mkuu.
hiyo kafara sina nyinyi mlichagua, mkasema kwamba anaweza kutembea na wanawake wengi awezavyo.
Ndio, ndio,
Sasa lawama za nini?
ndio maana nimeomba nafasi ya mwisho mkuu.
Sikilize, nakupa wiki moja, wiki moja.
Moja mkuu. Ndio.
Unaweza ukaenda.
Baby, mimi naomba tu tuishie hapa, maana kila tunavyozidi kwenda Roho Mtakatifu anazidi kunizuia.
Japo dakika moja tu mpenzi wangu kwa siku ya leo.
Hapana, yaani kama unanipenda sidhani kama utashindwa kuvumilia hilo swala. Na ukiangalia pia kidini tunakosea sana kufanya zinaa bila kuoana. Hapana, naomba tu tuishie hapa, sitoweza.
Hebu nisikize basi.
Wewe.
Huwezi amini mama, siku ya leo imekuwa mbaya kabisa.
Kwa nini?
Unajua nimchukue yule binti mpaka tunakaribia guest. Ila nataka tu kuingia, kaanza kuleta mambo yake ya kiroko. Sikakimbia. Yaani hapa anazidi kuchanganyikiwa, kichwa kinazidi kuniuma. Au atakuwa ameshajua kuwa mimi nikitembea na mwanamke anakufa.
Inawezekana kashajua. Yaani kwanza ulivyoniambia ndio umenichanganya kabisa mwanangu. Lakini mwanangu, huwezi kutumia njia mbadala
Njia gani mama?
ya uchawi. Wewe mwanamke akukataa, tumia njia mbadala. Na yule mwanamke ni mtu muhimu sana. Yaani kumbuka kwanza hilo baraka. Usipomtoa yule, auza mimi au wewe, mmoja wetu lazima afe.
Kama umeenjoy na kuikubali movie yetu ya Dunia, basi mwaga makopakopa hapo chini kisha uweze kukomenti, alafu weka like yako hapo. Pia usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kazi zetu kila siku. Basi kama unavyojua, vita kati ya Cindy pamoja na Amani bado inaendelea. Vita ya Cindy na Amani hakuna atakayeweza kuamua, lakini kwa sasa uamuzi umeshaweza kupatikana na Cindy ameamua kufanya maamuzi. Maamuzi gani? Twende na mimi moja kwa moja mpaka mwisho, utakuja kujua kitu gani ambacho Cindy ameamua kukifanya. Basi hapa Cindy akaamua kupanga nguo zake taratibu taratibu ili aweze kusepa, aweze kuondokana na mateso ya Amani, ambako yeye aliamini kabisa kutakuwa na amani. Kumbe hakuna amani, bali ni matatizo tu. Basi Cindy alikuwa anapanga nguo zake taratibu, huku anaonekana mtu mwenye mawazo na majonzi sana. Hii yote imetokana tu na vile Amani alivyoweza kumfanyia na kuweza kumwambia maneno mengi ya kutisha na maneno mengi ya ukali. Basi Cindy akiwa anapanga nguo zake, Amani na yeye huyo akaja akaingia. Alipoingia akajifanya kama haoni. Kumbe kimoyomoyo Amani anafurahi baada ya kuona Cindy anapanga nguo aweze kuondoka. Sasa hapa ndipo utakapokuja kujua kwamba Amani sio mtu. Amani ni mtu ambaye anafanya vitu vya hovyo. Amani sio mtumishi wa kweli, bali ana kitu katika moyo wake. Lakini je, unahisi Amani kuna nini kitakuja kutokea? Naamini kabisa Amani atakapopigwa tukio na Cindy, hapa ndipo atakapokumbuka maeksi zake. Moja kati ya maeksi zake atakaoweza kuwakumbuka ni pamoja na Matilda. Sasa akirudi kwa Mati, na Mati tayari ameshaweza kuchanganywa na Manyanya na mke wa Manyanya pia. Sasa hapa ndipo vita inapokwenda kutokea. Twende na mimi moja kwa moja. Pia usiache kubonyeza neno subscribe. Huu ndio utakuwa upendo wako wa kweli kutoka kwetu. Basi bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare. Alafu weka komenti yako yenye makopakopa na utuambie una nini cha kumwambia bibie Cindy, una nini cha kumwambia bibie Mati. Lakini pia kama unatamani Mati aweze kuolewa na Manyanya, mwaga makopakopa yako Pia usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare. Alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata kazi zetu zinapoweza kutoka. Twende pamoja mpaka mwisho ili uje kujua nini kitakuja kutokea.